Shingo. Nakwambia achia kamba.
Amen. Amina.
Hivi kuna mtu ananielewa kwenye mahali hapa? Kwenye hilo tatizo Yesu ameshatangulia.
Amen.
Hebu sema kwenye hiyo shida Yesu ameshatangulia.
Kwenye hiyo shida Yesu ameshatangulia.
Akashika kwa muda mrefu, ikafika sehemu mikono inakatika kwa ajili ile anashikilia tu vile vitu, vile mizizi vya nani vya miti. Baadaye akasikia sauti ikimwambia, usiogope, waachie mizizi, dondoka, maana nimeshatangulia kwenye shingo.
Amen. Amina.
Kuna watu leo Yesu amewatangulia.
Amen.
Achia hao watu unaowatesa.
Amen.
Hata kama angekuwa ni mlokole kiasi gani, watupe pembeni.
Amen. Amen.
Sema leo na watupa.
Leo nawatupa.
Alafu unajua, ngoja nikwambie, unajua kuona mtu anainua nyodo. Wewe fanya hivi, mnyanyulie na wewe nyodo. Usimsalimie. Utashangaa, siku hizi anisalimii. Amekuwa Jamani, nilikuwa namtishia tu. Naona amefanya serious. Na ukimkuta kuna mtu unakutana naye anakuona pale anajifanya hajakuona, nawe jifanye hujamuona.
Amen. Amina.
Using'ang'anie fulani fulani eti mbona, wacha ushamba. Wacha ushamba. Anayejifanya kuoni, jifanye na wewe kuoni.
Amen.
Anayejileta kwa heshima, mjie kwa heshima.
Yes.
Ninatamka kinavipokea nguvu.
Amen. Amina.
Hivi yanawajenga kweli haya? Hebu sema, anakumwambia mwenzako yanakujenga haya.
Amen. Yanakujenga haya.
Eti mtu anakutana na wewe anajifanya. Anamwambia, jamani mbona mta sijakuona hata. Jamani nilikuwa nasikia kwenye gari na ulimwona amekuangalia hivi kabisa. Kweli sijakuona hata. Waambie na usinione siku zote.
Amen.
Na mimi kuanzia leo sita. Mtu akikuona wa kazi gani, naye muone wa kazi gani.
Amen.
Heshima ifuate mkondo wake. Leo mimi kazi moja ninayo hapa, nabomoa kuta, kutana na watu wako sahihi.
Amen.
Achana mboe mboe ambaye sijui walitanguliaga wakafanya Kenya vitu wanajiona wako matawi ya juu. Na kuambia anayejiona yuko matawi ya juu, mwambie sitakuombea ushuke hata kwanza. Mimi nakuombea Bwana akuinue, lakini nitakupandia huko huko. Nitakupandia huko huko.
Amen.
Kuna msemo unaosema aliye juu muombe ashuke nini? Au msubiri ashuke wapi? Sasa mimi nakwambia mwanangu, kauli hii, usimwombe ashuke. Mwambie baki hapa hapo kwenye mti, lakini nakuja na mimi. Na nikifika ulipo napiga.
Amen. Amen.
Nikifika utaniona napanda juu.
Amina.
Hivi naongea na mtu anayesema nawapandia leo. Fanya hivi, nawapandia leo.
Amen. Nawapandia leo kiafya.
Kiafya, maneno mliosema hayatafanikiwa kwanza.
Amen.
Walisema utaondoka, yeye amekosea kuoa, bora amwache akaoe mke mwingine, bora aache huyu mwanaume. Mwambie hatuachani ng'o, kuta zinadondoka leo, ndoa yangu itaonekana.
Amen. Amina.
Oh. Ninasikia kutamka vitu ambavyo vitawafanya watu kwenda viwango.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako kila ukuta leo utadondoka.
Kila ukuta leo utadondoka.
Tutaenda viwango.
Amen.
Sema naenda viwango.
Naenda viwango.
Sema naruka kama tai. Hebu acha basi imani dhaifu.
Naruka kama tai.
Kwa unajua tunakufa. Nakwambia afi mtu hapa.
Amen.
Afi mtu hapa. Mimi Elisha nitadumu kukiri, kutamka, kuumba vitu.
Amina.
Ukija hapa nakwambia afi mtu.
Amen.
Ukija hapa nakwambia wewe ni tajiri.
Amina.
Ukija hapa nakwambia wewe ni mtumishi wa Bwana.
Napokea.
Ukija hapa nakwambia hakuna kufa hapa.
Yeah. Yeah.
Nitatamka mpaka Yesu aje funue.
Amen. Amina.
Hii madhabahu ikiriki mambo dhaifu dhaifu.
Amen.
Hawa mimi nahubiria matajiri. Hebu sema matajiri.
Matajiri.
Mungu alinifundisha kanuni hii wakati nilipoanza huduma. Mungu nisaidie, Mungu wangu, kwa nini nimechelewa? Wakati nilipoanza huduma hii, nikaanza kutafuta sana, mimi nitafanyaje basi Mungu, nitajengaje? Sasa wakati nimeanza huduma, nimeanza kwenye mazingira ya shida sana. Sasa unaogopa hata kupita kusema mimi ni mchungaji. Naogopa hata kuonekana mimi ni mchungaji. Nilikuwa nikimaliza huduma nakatiza hapo kwa Rosi, napita futi, nikiona mtu kule namhepa, maana naogopa kuonekana mimi nimekuwa mchungaji. Naogopa sawa sawa, hofu inanijaa. Sasa kitu gani kimetokea? Ikafika kipindi cha ujenzi. Sasa nikaanza kupiga matajiri. Sasa nitaenda kuwakuta wapi matajiri? Nikapiga Losikito niliko sasa, ni shida hii. Nikapiga Yanga, Ni kwanza kanitambua. Nikamwambia Mungu nitaanzaje? Mungu akaniambia, hawa wakati ule sasa hivi mnapendeza. Mwangalie mwenzako, mwambie unapendeza. Mwangalie basi, mwambie umependeza. Naona siku hizi hamji na ndala kanisani. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Na ile kanisa Pale chini ilikuwa la maajabu. Inaweza kufika sasa watu wajaja hawapo. Yaani hawapo kabisa. Ilikuwa la maajabu na ilikuwa kipindi cha mahindi. Ikifika tu yani kuna saa fulani, yani kama watu si wanakusanyana wanakaa kwenye mahindi kwanza. Alafu ikifika saa fulani unashangaa tu su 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 su. Yaani kwa sekunde 10 wamejaa. Na wapiti barabarani wanakatiza kwenye mashamba, maana walikuwa wanaogopa wataonekana. Sasa walikuwa wanakuja kanisani, wanakuja unajua nini? Vimama vimevaa marubega. Sijui hata walikuwa wanatokea wapi wale watu jamani. Vinakuja, unashangaa mtu amevaa malapa imetoboka, mwingine hajaoga, mwingine hivyo hivyo. Sasa nikamwambia Mungu, sasa ndio nani sasa atanisaidia huduma? Nani atanisaidia huduma? Lakini walikuwa ni watu wenye hata sasa hivi ukiuliza wale watu wako wapi? Si nafikiri mama Mungu anacheka maana anafahamu. Alafu nikamwambia sasa, nikasema jamani tuchangie kitu fulani. Yaani watu wanachanga, ikichangwa hela nyingi sana. Inachangwa sana. Watu karibu sijui 40 50 4,000. Sikudanganya. Sasa hivi tunasema tunachanga kitu 500,000 papo tunapata wewe. Hii ni almasi bwana. Ndipo Mungu akanifundisha somo, akaniambia, nikamwambia Mungu sasa nitafanyaje? Mungu akaniambia no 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 no. Usitafute matajiri walio nje. Hawa nao waleta unawaona hawana lolote, wamekauka kama mboboroi. Ndio uwafundishe, maana ndani yako kuna utajiri, ambukizia utajiri ndani yao, fungua anga zao, bomoa kuta zao, watabarikiwa, watakuwa matajiri. Usitafute matajiri nje, matajiri ni hao hao niliokuletea. Kwa hiyo ndio maana hapa hatuangalii tajiri, kila anayekaa kwenye kiti ni tajiri, kila unayenisikiliza wewe ni tajiri. Hivi kuna mtu anaelewa kweli mahali hapa? Tingisha mwenzako mwambie ni tajiri basi. Ngonge mwambie ni tajiri basi. Mwambie hata kama jana ujala, mwambie ni tajiri. Mwambie hata kama una mwaka ujala nyama, mwambie ni tajiri. Mwambie hata kiatu kimoja kinakuchora, mwambie ni tajiri. Sukumie basi, mwambie ni tajiri. Nikaanza kuwafundisha watu, nikawahubiria, nikaanza kuwahubiria. Siku siku baada ya siku nikaanza kuona wamama wanapaka mafuta vizuri, wanavaa vizuri. Mama alikuwa akija kanisani tena ilikuwa inakuja, wanakuja wamechelewa. Unasikia pas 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 pas. Sema Mungu wangu, hapa. Lakini siwezi. Angalia uso wa mwenzako unapendeza. Angalia viatu alivyovaa, ni ibadani naenda. Tayari ni sura za kitajiri zinakuja. Hebu sema sura za kitajiri. Ndio maana hata matajiri wanakuja hapo, naona mwanamke au mwanaume amekuja amepiga zake nguo nzuri na nywele za 30,000. Hata akilipuka akidondoka ni tajiri aogope. Ni roho inafyetuliwa imwachie tajiri. Akamilike kwa jina la Yesu. Na ndio maana hapo matajiri wanakula fupi. Maana shetani anakalia utajiri wake, anapigwa, anadondoka na hizo nywele. Ananyanyuka inakung'utwa. Tajiri anasema si kitu. Hela zipo, naenda kupiga zingine. Sio sema amina na upokee. Wangapi ni matajiri hapa? Mwambie mwenzako wewe ni tajiri. Sikiliza, mimi sitaki watu wanaoona umaskini. Nataka kusikia mtu anayefuatiwa kuwa tajiri, anayefuatia kubeba watoto, anayefuatia kujenga nyumba, anayefuatia kununua gari, anayefuatia kuwa mtu shujaa, anayefuatia kufungua biashara kubwa. Natamka kinabii ni wewe na sio mwingine. Nashangaa natamka kitu mtu amekaa tu. Maneno haya ni roho, nafuta kila neno ambalo umenenewa. Mwambie mwenzako anayefuatiwa kuitwa tajiri ni mimi.
Amen.
Lini wewe kuna watasema kuna tajiri amekuja kwenye boma? Lini wataona gari yako? Lini wataona bonge la sauti ya nyumba yako? Lini wataona unabadilisha maendeleo pale nyumbani? Wewe kazi yako ni kuhesabu ya wengine. Moja amejenga na kataa mwaka huu hautahesabu vya wengine. Ya kwako ndio itahesabiwa. Natamka kinabii, ya kwako ndio itahesabiwa.
Napokea.
Kwa namna ipi Bwana atafanya njia pasipo na njia?
Amina.
Lini wewe utaacha kwenda kununua maziwa kwa jirani kila siku, mama fulani naomba maziwa, ifike sehemu nao waje wanunue kwako.
Amen.
Hebu fanya hivi, zamu yao wamezoea, unaenda kuomba kitunguu chumvi, ifike zamu waje kwako waombe na wewe kwako.
Zamu yao. Napokea. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sema kila ukuta na bomoa.
Kila ukuta na bomoa.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wanasema anayefuatia kuweka kitu cha heshima, harusi itajwe.
Efatia. Kuweka kitu cha heshima. Usitaje.
Waliosema hayawi hayawi washuhudie kwa macho mchana peupe.
Amen.
Fanya hivi,
Amina.
hayawi hayawi yamekuwa, hayawi hayawi yamekuwa, hayawi hayawi.
Yamekuwa.
Fanya hivi, Ukiwa na mimba yako wote watasema ni Bwana. Ukinunua ng'ombe wa maziwa wote watasema ni Bwana.
Amen.
Nataka mwaka huu, sema mwaka huu. Nataka matajiri waongezeke kwenye madhabahu.
Amen.
Unajua kwa nini? Sio kwa nguvu zako wala sio kwa akili zako, asema Bwana, bali kwa roho yake. Tunavunja kuta, kuna watu watakutana.
Amen.
Hivi naongea na mtu amekaa pee. Kuna watu watakutana na wewe.
Napokea. Amen.
Punga mkono kama unaamini ndivyo itakavyo.
Amen.
Lazima hakikisha alichosema kitatimia. Mungu alichosema juu yako lazima kitafanyeje? Kitatimia. Nisome kitabu cha Malaki 1 mstari wa kwanza hadi 5. Leo nabomoa kuta. Ya. Mama mwenzako uko tayari kuta zibomoke? Tunabomoa kuta. Tunabomoa kuta. Tunabomoa kuta kwa kishindo. Tunabomoa kuta. Soma, soma haraka.
Malaki 1 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Soma.
Ufunuo neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana.
Hebu sema nimewapenda ninyi, asema Bwana.
Penda ninyi, asema Bwana.
Hapa ni nani anaongea?
Mungu.
Hapa ni nani anaongea kwa kinywa cha Nabii Malaki? Nabii Malaki ni nabii wa mwisho kuliko manabii wote. Anayefuatia kwenye Agano la Jipya ni Yohana. Endelea, akasema nimewapenda. Hebu sema nimewapenda.
Nimewapenda.
Kumbe tunapendwa eh?
Amen.
Kwa hiyo wanaosema wanakuchukia ni bure, waambie ni zero minus. Ati simpendi. Namchukiaga tu, namchukiaga tu yule kadada, namchukia kwenye familia. Yaani kama sio yeye, yaani yule mama hata hana shida, hana shida. Kumbe mamangu hana shida eh. Kumbe mimi ndio lango, maana nisingekuwepo mngeshamaliza kama mboga. Nitaendelea kuwa shida usiku na mchana.
Amen.
Nitaendelea ay.
Amina.
Yule kuna mtu anasema, yaani kale ka kijana ndio mwenye shida. Yule baba na wale wazazi wana shida, kale ka kijana. Yaani yule anaona na msausa. Sikiliza, wakisema una shida, waambie nitaendelea kuwa na shida na sihitaji mnipende, sihitaji mnitie moyo, nahitaji kuwa baya balaa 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 zaidi.
Amen. Amina. Amen.
Yule mama yake wala watoto huu mama hawana shida, mama yao ndiye ana ukichaa. Acha niwe na ukichaa. Maana wewe ukichaa ndio unanifanya msisogelee na uzao wangu.
Amen.
Leo nakutamkia, pokea nguvu ya kinabii.
Amen.
Pokea uwezo wa kinabii.
Amina.
Hata wasipokuwa karibu na wewe, Mungu yuko na wewe.
Amina.
Amen. Hakuna faida ya kuwa na watu ambao yani ndugu wanakusema sema tu, wanakusema hamna faida. Hamna faida. Na mimi nawapendaga hawa, mimi nawapendaga sana. Alafu hatunaga maneno juu yao. Unawepa tu. Alafu unampigia tochi.
Amen.
Ambaye sasa tunafanyaga maombi ya kufichua. Tukifanya maombi ya kuwafichua, wanatoka humo humo wanafiki walioongea. Baba, fulani alikuwa anakusema jamani. Anasemaje? Ng'e ng'e ng'e, mwambie na wewe ulikuwa miongoni, lakini mwambie asante, aendelee na safari. Tangu amenisema mimi nafuta maneno, natelezesha mishale na songa.
Amen. Mbele.
Use mwenzako mwambie acha kuogopa maneno. Yaani ukiangalia tu vibaya. Nafikiri mama mkwe ananichukia. Naona hata hilo kichwa nipiga. Awe na macho kama 10, awe na macho kama ndanesi, mwambie jicho lako na ya kwangu ndio zaidi. Mtangalie na vibaya.
Amina.
Wewe umeonaje anakuangalia? Na wewe usimwangalie. Akikupiga macho na wewe mpige. Akikusunya na wewe msunye. Dawa ya moto lipua.
Ni moto.
Leo hatuna huruma, ni kuta zinabomoka leo.
Amen.
Kuna simu itaita mahali naiona hiyo simu.
Amen.
Kuna mtu atatafutwa kwenye anga fulani na hiyo.
Amen.
Kuna mtu aliyedharaulika kwenye familia anakwenda kutafutwa kwa viwango.
Napokea. Amen.
Endelea mwanangu, endelea. Pokea, maneno yatakuwa juu yako.
Napokea.
Endelea, anasemaje?
Lakini ninyi mwasema, umetupendaje?
Lakini ninyi mwasema umetupendaje?
Je, Esau siye ndugu yake Yakobo?
Ehe, asema Bwana, ila nimempenda Yakobo.
Asema Bwana. Ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia na kufanya milima yake kuwa ukiwa na urithi wake.
Ehe. Ehe.
Nimewapa mbweha wa nyika, ijapokuwa Edomu asema tumepondwa pondwa,
Ehe. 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 Ingawa tunasema tumepondwa pondwa, yaani bado Mungu anakupeleka nimepondwa, sina kitu. Mungu anasema ingawa unasema umepondwa pondwa, alafu
lakini tutarudi na kupajenga mahali palipoachwa.
sikiliza, atakayerudi kwenda kujenga hiyo boma ni wewe. Atakayerudi Weki kinga, waambie sijaweka kinga na sitaweka kinga.
Amen.
Acheni watoto wangu walivyo.
Amina.
Bwana alijua nitawazaa.
Amina. Amina.
Eti amezaa, anazaa tu ovyo, eti amezaa hata nyumbani, malaya kahaba huyo. Mwambie niacheni umalaya wangu. Yesu anajua umalaya wangu.
Amen. Amina.
Yesu alijua kabla sijazaa. Na kutabiria kinabii, panda viwango Bwana.
Amen. Amen.
Panda!
Kiwango.
Anasema watakaorudi kujenga hiyo familia ni hao wanaodharaulika, ni hao waliosemwa, ni hao walioambiwa watapata kazi.
Amen. Amina. Amen.
Ingawa ulijaribu vitu vikakataa, lakini nakwambia ndio utakaoenda kujenga tena kwa upya.
Amen. Amen.
Nasikia kuna mtu ananyanyuliwa.
Amina.
Nasikia maandiko, kuna mtu hata kwa wa kawaida mwaka huu, kuna mtu anakwenda mahali, kuna mtu anakwenda kupigwa saluti kwenye familia.
Amen. Amen. Amina.
Yaani kuna mtu hapa mpaka mamaka anakudharau, mpaka babaka anakudharau. Saa inakuja mamaka atakuja kwa adabu nyumbani kwako.
Amen. Amen.
Sema ya ya ya.
Yeah, yeah, yeah.
Sema ya ya ya.
Yeah, yeah, yeah.
Afanya basi hivyo wataniona, wataisoma namba.
Wataniona, wataisoma namba.
Alafu waambie wanafiki wote, someni lebo.
Wanafiki wote, subiri lebo.
Lebo inajitangaza.
Lebo inajitangaza.
Sisi haturopokagi, lebo zitajitangaza zenyewe.
Amen.
Endelea, akasemaje mwanangu?
Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha,
Bwana wa majeshi asema hivi, wao watajenga kuta.
bali mimi nitaangusha.
Leo sitaanguka.
Amen.
Leo sitaanguka.
Amen.
Sema leo itaanguka.
Itaanguka.
Na watu wa
Unajengewa ukuta, unaona hapa? Unaona hapa? Yaani hapo ulitakiwa kwenda ng'ambo hii. Hapa kuta zimekuzuia. Kwenye ndoa hamuonani. Mtu sahihi hakuoni. Ndio maana unasikia mtu anasema kuna mtu aliniahidi jamani jambo la baraka. Anakwambia usiogope, usiogope, lakini sio kwamba hana nia kukupa. Ana nia kukupa lakini anakuita fulani nisubiri, hakuoni, hamuonani. Ukuta unazuia, yuko upande huu na uko upande huu. Leo tunavunja hizi ngome. Alafu unakutana na mtu wako.
Amen. Amen.
Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako leo kuta zinadondoka.
Amen. Leo kuta zinadondoka.
Nakwambia hivi, nataka matajiri hapa.
Amen.
Na matajiri hatuwatafuti nje, tunatafuta humu ndani.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie anayefuatia kuwa tajiri ni mimi.
Anayefuatia kuwa tajiri ni mimi.
Sema mimi ni mama lakini nitakuwa tajiri.
Mama lakini nitakuwa tajiri.
Sema mimi ni kijana lakini nitakuwa tajiri.
Mimi ni kijana lakini nitakuwa tajiri.
Mama, ukitembea na pochi unaweka ile kipima moto hapo.
Amen.
Ukitembea huwa kwenye pochi kuna 300,000 imelala tu.
Amen. Napokea.
300,000 sio ya matumizi, sio ya malengo, yaani sio ya kupanga mipango, 300,000 tu ya kutembea nayo barabarani.
Amen.
Pesa ni ulinzi, wewe acha ushamba. Cha kwanza Yesu. Namba mbili akili kichwani. Unaweza ukapata hela alafu na akili zitaisha. Namba tatu pesa mfukoni. Mhubiri anasemaje? Pesa ni ulinzi kwa mwenye nacho. Angalia tu vijana ambao wanakaa vijiweni wanatafuta sigara. Wana ile wallet, ile inaitwa wallet au la. Imekaa hivi. Ile wallet inajazwa mpaka makaratasi chini. Inajazwa mpaka nini, mpaka anchifu inawekwa, alafu inawekwa hapo. Anasukumia hapa, akitembea imekaa hivi. Wewe ukiona nafikiri ni hela, anatafuta nini? Ulinzi hiyo. Anatafuta ulinzi. Pesa ni ulinzi. Na sikiliza, hii kanisa sio la kilokole. Hili kanisa ni la matajiri ambao wanamsubiri Yesu duniani, lakini watamiliki dunia.
Amen. Amen. Amen.
Hivi unajua miaka ya nyuma tulipookoka watu wanasema ukiokoka unakuwa maskini.
Amen.
Hili kanisa ukiokoka unakuwa tajiri. Hatutaki maskini hapa.
Amen.
Guse mwenzako mwambie wewe utakuwa tajiri basi.
Wewe ndio utakuwa tajiri sasa.
Sema uko tayari kutamkia unabii wa kazi.
Amen.
Unabii wa biashara unataka?
Amen.
Unabii wa kuolewa unataka?
Amen.
Unabii wa kuponywa unataka?
Amen.
Nyanyuka, pokea, maana
Napokea. Amen.
mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Wenye wivu wote watafia shimoni. Sema mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa.
Mwaka huu mwaka wa kufanikiwa.
Ikifika mahali mababu, ukitembea barabarani, ukiweka mfuko tukipitisha 50 haikosekani. Sasa wewe mwanaume Ukipitisha mfuko unatoka tu uchawa. Haitakiwi karatasi. Sande karatasi. Alafu unamuonesha mwanamke vile, sina angalia, sina kitu karatasi. Aibu sana mwanaume. Aibu sana mwanaume. Mwanaume ukikohoa na mke anasema mume amekuja. Sasa unakohoa nyumbani. Una nini wewe unanikoholea wewe una chochote hapa? Ukifika mahali ukiitwa mwanaume, ukisema Mama Debora, na abe baba.
Amen.
Abe baba. Sasa unakuta mwanaume anakuwa mkali, ukali wenyewe huna kitu tena. Bora tu wewe ukiwa na hela alafu uwe mkali, utaheshimiwa. Sasa wewe mkali huna lolote. Inafika sehemu ukali yake inaonekana pesho, hamna kitu. Huna kitu. Mama ndiye akanunue mboga, mama ndiye angalie watoto, mama ndiye afuku shamba au nani anataka. Mwanaume umiza kichwa, fanya nini?
Amen.
Anayefuatia kuwa tajiri ni mimi.
Amen.
Kiamka asubuhi mwambie Bwana,